Tuwashe data Mpoki.
Washa data yetu ya leo inakwenda kwenye maisha ya watu. Maisha ya watu hayo maisha gani? Unajua sasa hivi watu wengi wameamua maisha yao binafsi kuyapeleka kwenye mitandao. Kuna watu ambao tulikuwa tunawaheshimu zamani, lakini baadaye baada ya kumuona kwenye mtandao vitu wanavyoweka, vitu wanavyoongea, lawama, heshima yetu sisi tunaichukua.
Unachukua heshima yako leo hapa.
Na utatusamehe kwa sababu kuichukua sisi heshima yetu ni dakika moja tu. Kama ulitunza heshima miaka 30, si dakika moja tu tunaichukua.
Tunakupa dakika moja tunaichukua.
Tumeona kuna baadhi ya watu wanaweka ndoa zao kwenye mitandao. Well and good. Wewe maisha yako umeamua kukabidhi kwenye mitandao. Alafu sasa hiyo mitandao unaweka maisha yako, kuna watu unaona tu mtu kaandika jina lake labda kwenye internet anajiita labda gentleman, lakini wewe humjui. Unamwona tu kama ni followers wangu, lakini huyo pia upande mwingine ni adui yako. Anakufollow kwa sababu gani? Anakufollow ili aone vitu vyako. Ana uwezo wa kukutukana, ana uwezo wa kukushauri, ana uwezo wa kukupongeza. Hiyo ni yeye, usimlazimishe. Lakini tulikuwa tujui we ni nani, unafanya nini. Baadaye tukaja kukujua we ni nani, unafanya nini. Tunaenda mfano, tumemwona alikuwa msemaji wa Yanga Haji Manara, aliweka ndoa zake zote za wake wawili, na wanawake walikuwa wanaonekana wana furaha kabisa. Ikaja ile ndoa, mambo yakatokea, akatengana. Lakini tuliona comeback ya ile ndoa. Mwanaume anasema kabisa, nitakupeleka kwenye place, nitakuitia place. Unaona kabisa jinsi gani watu wanavyotaka kufanya maisha yao sasa kwa ukubwa kwenye Insta. Hatukukatazi, imeenda. Lakini tumemwona pia yule bibie baada kutoka kwenye ndoa naye kajitafuta. Kashfa zinaanza, nilikutoa banda la uani. Hizo vitu ambavyo kiubinadamu wala sio vizuri. Ulimtoa kwenye banda la uani, ulimuona wa maana. Sasa hivi unaanza kumuona banda la uani lile lilikopo. Banda la uani hilo ndo limemtoa huyo mrembo uliyomuona. Kuna ndoa nyingine sasa hivi ya Dr. Mitishamba.
Bingwa kudili na wanaume.
Imefanyaje?
Bingwa. Alikuwa anakwenda kwenye interview, anakaa na mabibie wote, na mabibie wote wanaonekana wana furaha.
Na anatufundisha kabisa wanaume nini cha kufanya.
Na anatufundisha kabisa wanaume, nyinyi hamko romantic. Angalia wanawake zangu wana furaha. Kumbe hawana furaha, wale wako kwenye media pale. Furaha inatoka moyoni. Bibie tumeona bwana anadai talaka, jamaa kagoma kutoa talaka.
Wewe unajuaje kama kweli walikuwa na wana furaha kipindi kile, lakini sasa hivi mambo yamekorogeka?
Wewe si unaona? Si umeona bibie sasa hivi analia.
Kuna yule nani?
Anaomba msaada kwetu, sisi tunakusaidia nini sasa?
Hatuna cha kumsaidia.
Hatuna cha kumsaidia. Mimi sina cha kukusaidia. Mimi mwenyewe nitafuta mke, labda nije nikuoe na mimi.
Mpoki. Tumuite Aslay humu ndani siku moja.
Na mimi ngikoa nitakutesa pia.
Tumuite Aslay hapa siku moja.
Hapa.
Mkweni na heshima.
TikTok.
Jioni ya leo.